Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Shilole ameamua kumjibu bwana Mwijaku baada ya kumposti na kusema kwamba sasa hivi bwana, inabidi sasa utulie mama, inabidi utulie na umuombe Mwenyezi Mungu bwana.
Yeah.
Katika mahusiano yako haya mapya, pige goti umuombe Mungu akupe ustahimilivu.
Mapya.
Maana anasema kwamba penzi kikohozi,
Hayafichiki.
penzi kikohozi.
Unajua kikohozi ukiwa unaumwa huwa hakifichiki.
Ndio anasema kumbe maana ya penzi kikohozi maana yake nini?
Yani huwa halifichiki. Yaani kikohozi bana, hata kama una kikohozi kabisa huwezi kujificha, lazima utakohoa tu, hata kama ulikuwa unaenda kuiba kikohozi kakubana.
Basi hivi utajamba.
Utakohoa hata kidogo, yani hata kama ni jambazi, kama ile kikohozi utalisikia tu inakohoa. Nilisikia mtu anakohoa usiku. Kwa ndo penzi waga lifichiki. Utalificha, utalificha, utajikaza. Mimi sitaki mtu ajue, lakini ipo siku utaamua kulianika watu wajue kwamba sasa hivi na wewe una mahusiano mapya. Na wewe kwa hiyo huenda huyu mtu alikuwa naye kitambo. Unaona kama ni kweli ni mpenzi wake alikuwa naye, sasa kama ni ghafla tu hivi. Yaani labda alikuwa naye kisirisiri. Kwa hiyo amekaa naye muda mrefu.
Ya ndio maana hata watu kwenye comment huku hivi wanasema kwamba Shilole kumbe alikuwa anamsaliti Uchebe.
Alikuwa anafanya usaliti, Uchebe alikuwa anasalitiwa na mke wake. Kwa hiyo amefikia saa hatua sasa, sema sasa kwa nitaendeleaje kuficha haya mambo bana? Mimi acha niweke hadharani kila mtu ajue kwamba mimi ninamilikiwa na mtu fulani sasa hivi. Umeona? Penzi ni kikohozi, halifichiki kiukweli. Hiyo haipingiki hiyo. Huwezi kuficha siku zote. Itafika hatua tu ufunguke wewe mwenyewe useme bana, mimi sasa hivi nina mtu fulani, na utaanza kuonyesha mapicha picha, utajiachia, unaona?
Kweli.
Ndio hivyo mapenzi yalivyo, hayafichiki.
Hayafichiki. Sasa Shilole bwana, baada ya kuona kwamba amepostiwa na Mwijaku, naona amekuja hapa kuweka jibu ambalo kwa kweli limeshangaza watu wengi sana. Anasema kwamba fotografa wangu, alafu akacheka.
Akacheka sana. Sasa fotografa wako
Unajua sasa nakusa na Aunty Ezekiel.
yeah, wanavyokuwa mdogo wangu, mdogo wangu mimi, dadangu mimi, si ni nini.
Kaka. Sasa huyu anasema fotografa wangu.
Lakini
Sasa fotografa kazi yake ni nini?
ni nini? Ni kukupiga picha wewe au ni kujipiga picha wote? Yaani nyewe wote mnajipiga picha mkiwa wote. Hilo ndio swali la kujiuliza.
Anasema my photographer.
My photographer. Halafu yani kwanza na unajua hata yani kwa sababu hiyo kuweka emoji ya kucheka inaonyesha kwamba ni uongo mtupu unatudanganya, sio photographer la nini, ila ni mpenzi wako.
Alafu akacheka sana.
Fresh, lakini sisi hatulaumu kwa sababu ni maamuzi yake, na akapata mtu ambaye kidogo anahisi anaweza kumtuliza nafsi, akaishi naye, akapata burudani nini. Fresh ndio maisha yalivyo, umeona? Kwa hiyo hatuwezi kumpangia maisha yake, acha apate burudani.
Huyu mwingine anasema kwamba jichunguze, utakuwa na jini mahaba, maana sio kwa kupenda huko. Vitoto vidogo.
Da. Kwamba kwa siku hizi ukipenda vijana tu umekuwa na jini mahaba.
Sio jini mahaba, labda nitaka vijana.
Jini mahaba sinasikia gaga ni mtu ambaye anapenda sana wanawake, kama ni mwanamume anapenda, kama ni mwanamke anapenda sana wanaume, ndio unakuwa unasema wewe una jini nini? Una jini mahaba ni mbona nakupeleka hivyo? Wapo watu wa hivyo, yani yeye asipolala na mwanamke au asipolala na tena sio mwanamke mmoja, tofauti tofauti. Kwa hiyo unasemaga ana majini, ana jini mahaba inamzungusha.
Huyu anasema kwamba Shilole huna haya. Anasema wewe unadhani ni sifa kumuumiza mwanamke mwenzio kisa tamaa zako. Malipo ni hapa hapa, uendelea kuchekelea, unaona ni sifa. Sasa hivi sisi yetu macho. Anasema kwamba kwani uliwashindwa wale, huyu utamuweza? We kupata amani kamwe sahau, maana machozi ya mwanamke wake yatakulaani daima.
Da. Kwa huyu jamaa ana mwanamke.
Yes, no. Mwazo watu haya ndugu yangu.
Huyu anasema kwa maana yake machozi ya yule mwanamke, mwanamume wake sana na mwanamke wake na yule mwanaume aliye naye ambaye ni photographer wa anayemwita photographer wake.
Na, yani mke wake na Romi.
Ana mke, machozi yake asivyo anaanza kulia. Watu jamani, wanatoa wapi taarifa hizi? Au ndio majirani? Au ndio unakuta ni jirani yake? Kwa sababu hawa majirani ndio wana Insta, hawa ndio wanafanya wana follow mastar. Kwa hiyo mume wako akiibiwa, unaanza kwanza kukimbia kwa mastar. Je, hajapostiwa na mtu fulani? Mwa siku moja nyumbani siku mbili. Nenda kwenye Insta utamkuta kule ameshapostiwa na mastar.
Anasema kwamba sasa Shilole hutopigwa tena, ila namuonea huruma huyu jamaa, kile kipigo alipokuwa anapigwa Shilole, basi naamini akimzingua tu Shishi na alivyo na hasira ya Uchebe, basi jamaa anamuona kama atapigwa sana. Shilole atamtafuta mnyonge wake, ya kwamba Shilole ametafuta mnyonge wake kwamba alivyo na hasira na Uchebe, basi jamaa akizingua tu kidogo anachezeshewa.
Mnyonge wake ili atakapokuwa na Uchebe, anachezeshewa ya hatari.
Kuna mwenye anasema kwamba Mwijaku naona hapa akaja tu akaweka vimoja fulani vya kuficha macho,
Kwamba kweli ni photographer. Aibu, mimi naona aibu. Haya.
Anasema kwamba ala, kumbe anapenda eh? Sijui anamaanisha nini. Kuna mwenye anasema kwamba du, vitoto tu,
Ni wendo vijana tu. Vijana ndo wako moto sasa hivi.
vijana wako moto hatari.
Wako moto.
Kwa sasa kwamba we Mwijaku wewe sasa itakuwaje? Mbona kicheichei tena
Hawaelewi kitoto tena kingine.
ndo kicheichei?
Kitoto kadogo.
Kwa sasa kwamba dadeki uchawi upo.
Kwa watu kumpata mwanaume kwa tena uchawi. Kwamba ametumia ndumba.
Kwa sasa kwamba Mwijaku ni uhakika.
Okay? Swali la kujiuliza ambao sisi pia tunajiuliza wanatugeza, je, ni kweli au mpaka tuje tuone vitu vingine kabisa? Inawezekana ni kweli wanafanya lakini hajataka, ndio hivyo tu masema picha picha tunaona, ila hajamweka kwamba huyu hapa ndo rasmi shemeji yenu. Na aliweza kusema kwamba hivi nitawajulisheni mahusiano yangu mengine, lakini sasa hivi niomba nisitambulike kama ni mke wa Uchebe.
Kwa sasa kwamba anapenda vidogo janja huyo. Kwa sasa kwamba dogo kashatoboa.
Kishatoka kwenye maisha, maana Shishi ana pesa. Ni kujitahidi tu kumkea na kuonyesha upendo wako wote, usimsaliti. Hapo mbona utakula burudani sana.
Huyu mwingine anasema kwamba we Mwijaku, kumbuka Mwenyezi Mungu kasema zinaa ni haramu. Kwa sasa kwamba we, mi nimecheka sana. Uchebe njoo muone alowagombanisha huku.
Ashaona sima picha picha mengi sana. Na yeye atakuwa ameshatumiwa na marafiki zake, ameshafanyeje? Ana zoom tu afa anapotezea, sasa atafanyeje? Huwezi kuchukua action.
Kuna sasa kwamba shauri yake bwana, badala atafute mzee mwenzie, kazi kwa Bemenda tu watoto wa wanawake wenzie.
Okay.
Kwa sasa kwamba wewe ni mshenzi sana da. Kwa sasa kwamba wewe endelea kupiga huyu naona Mwijaku akaja akamwambia kwamba wewe endelea kupiga vyuma tu, wenzio mamodo wanajilia vyao. Kwamba waendelea kupiga vyuma ujae.
Itakuwa anapiga dongo Uchebe kwa sababu Uchebe niliona yupo gym. Anapiga mazoezi ya hatari, afu akawa anakambi anajiangalia kwamba sasa hivyo jaa kwamba wenzako wewe endelea kupiga vyuma, wenzako wanataka mamodo.
Kwa sasa kwamba uwi penzi kikohozi. Kwa sasa kwamba huyu ndio akamchukua mke wa Uchebe, atarogwa hajui wa Pemba huyu. Kwa sasa kwamba anasemaje? Anasema kwamba mtu mzima kazi kukomaa na vitoto vidogo, then unadhani kuna jambo kwani? Kwa sasa kwamba ni kweli kabisa, mahusiano ni changamoto sana. Kwa sasa kwamba hivi Shishi nyumba yake itakuwa ni chuo cha ufugaji wanaye kwamba watachoka kutambulishwa baba wapya.
Na wakati mwingine ni changamoto, ni aibu sana.
Sana. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.